Ndio nasema sasa hivi mashabiki wa Simba tusiamini timu yetu, uongo. Hatuna timu bora, hatuna viongozi bora.
Wewe ndio ambao ulikuwa unatetea sana.
Hamna lolote, hamna chochote. Hakuna cha nini?
Kikosi cha bilioni.
Hakuna kitu.
Si cha Simba.
Sasa hivi ni dua tu. Sasa hivi hatutaki dhambi, jamani mnisamee, hatuna timu bora, wala hatuna viongozi bora. Timu yetu si mbovu.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe namba ngapi? Sogea hivi kidogo.
Hakuna lolote sasa.
Sogea mbele vizuri.
Sasa unaongea nini?
Mnatakiwa muwe namba ngapi Afrika sasa?
Namba nini? Sisi tuombe dua, tukaenda kwenye mechi tuombe dua.
Si mlitamba namba 5.
Wana Simba ngoja, wana Simba sasa hivi kama tuna mechi mbele tufunge siku tatu nyuma. Tufunge tufanye ibada, tuende misikitini, tuende makanisani. Ndio tukacheze mechi tushinde. Bila dua tutoboi. Bila dua hatutoboi.
Bila dua.
Kwa mpira ule Azam imepoteza mechi kibao na kuja jana hatufunga afu anatamba uwanjani.
Sema bonge la mishuti.
Eti mwanangu anatamba tu uwanjani. Mimi nishapiga mahesabu yangu, klabu bingwa tushafeli. Tunakuja kuokota pointi kwa Azam, tunachukua ubingwa kirahisi.
Kumbe klabu bingwa amefeli.
Utapita kwa mpira ule. Esperance anakuacha, wanatamasiani na Waarabu wale.
Kwa hiyo Mandala anataka kusemaje?
Kama Azam umemshindwa, kama Azam umemshindwa mwezi ule.
Mechi nne. Shida Mandala kigeugeu.
Asoki geugeu si kweli.
Wewe si msema mechi nne mnatoboa?
Sawa, unapiga mahesabu unaangalia, unaangalia na mechi unaocheza, angalia mpaka sasa hivi tumepoteza mechi ngapi?
Unaonaje kama bodi ya ligi wakisema wailete mechi kabla Christmas ya dabi?
Mechi ya nani?
Si ya dabi?
Hayo ndio hatuiombea, tuitaki sisi kwanza mechi. Ifutwe. Yaani ikiwezekana ifutwe.
Hamuitaki tena? Ivu.
Tugawane pointi moja moja, Yanga achukue moja si moja. Tuendelee na maisha mengine.
Mbona inafutwaje?
Ah, ifutwe.
Ifutwaje?
Aibu, tufungwe mara saba si aibu. Ah, ufungwe mara saba si aibu.
Kwa hiyo hamtaleta timu.
Hii mechi ifutwe, tugawane pointi moja pointi moja. Alafu tusubirie huko mwisho.
Mgane na Yanga. Akipigwe.
Kama yaani tufanye kama vile moja kagoma au viongozi wa Simba tugome hii mechi.
Kama ile.
Alafu tugawane pointi moja moja.
Kama ile.
Yaani tugome hii mechi tugawane pointi moja moja. Ni bora Yanga apewe pointi tatu bila kudhalilishwa.
Si mnakuja na mbuzi, mnaita na mbuzi. Si mnakuja na mbuzi.
Nakwambia bora Yanga apewe pointi tatu bila kudhalilishwa kuliko tukafungwa tena mara saba, itakuwa aibu. Au utaongea nini na mashabiki wake kina Nasoro wenyewe kwa bwana Lombaya? Utaambia nini?
Wengine wanadai kwamba pengine hii mechi mngecheza Isamuhyo labda inge.
Hamna kitu. Isamuhyo ndo wapi?
Labda uwanja.
Sio tukacheze wapi?
Labda
Isamuhyo. Wewe ngoja, ngoja, ngoja Memo, ngoja Memo. Memo, Memo wewe ni mtu wa mpira. Wewe Memo ni mtu wa mpira. Wewe unaiona Simba ikicheza utamtoa Esperance Tunisia. Wewe unavyoiona Simba. Wewe unaiona?
Ndio tuambie.
Ah, wewe unaiona kwa Mkapa. Mechi ngapi kwa Mkapa tumekosa? Unajua mpaka sasa hivi mechi ngapi tumekosa pointi tatu kwa Mkapa? Mechi saba.
Mechi 7.
Mechi saba kwa Mkapa tujapata hata pointi moja.
Si mlisema ule uwanja wa machinjio?
Uwanja wapi? Tunasingizia tu uwanja.
Uwanja huna shida.
Shida nini? Shida ipo, mimi shida direct tayari. Shida Simba ni viongozi, hakuna shida nyingine. Sio uwanja, sio wachezaji, sio mashabiki, sio nani. Shida Simba ni moja tu. Viongozi wakubali kwamba sisi tuna shida. Wakae chini watengeneze umoja. Kama